Tunashukuru mgeni wetu rasmi Mheshimiwa Dorothy Gwajima. Ndugu mgeni rasmi, uanzishaji wa majukwaa haya katika mkoa wetu yamekuwa na manufaa mbalimbali, kwani kupitia majukwaa haya tunaweza kujifunza mambo mengi ikiwemo kupata nafasi ya kuonyesha na kuuza bidhaa zetu, kupata elimu mbalimbali kama vile elimu ya sheria, ujasiriamali, ukatili wa kijinsia, fursa za masoko pamoja na kuweka mikakati ya pamoja ya kukabiliana na changamoto zilizopo. Ndugu mgeni rasmi, aidha serikali imeendelea kuweka mazingira mazuri ya uwezeshaji wanawake kiuchumi kupitia mikopo ya asilimia 10 inayotolewa na halmashauri kwa ajili ya kukopeshana vikundi vya wanawake, vijana na watoto na wenye ulemavu. Hii imetusaidia sana sisi wanawake kupata asilimia 4 ya mkopo, hivyo kuwezesha kuanzisha miradi ambayo imetusaidia kujikwamua kiuchumi kwa kuongeza kipato cha kuweka kukidhi mahitaji ya familia zetu na kukuza pato la taifa. Aidha, tumeona juhudi za serikali za kuboresha huduma mbalimbali za kijamii kupitia ujenzi wa madarasa, hospitali, vituo vya afya na zahanati. Ndugu mgeni rasmi, mkoa kwa kushirikiana na uongozi wa halmashauri tumeweza kufanya masuala yafuatayo: kuanzisha majukwaa 177 katika halmashauri zote saba za mkoa kwa lengo la kupeashana habari juu ya fursa za kiuchumi na masoko ya uuzaji wa bidhaa tunazozalisha, kupata elimu ya utengenezaji bidhaa mbalimbali kama vile batiki, sabuni finyanzi na wa vyungu, usindikaji wa mvinyo, unga lishe, usindikaji wa maziwa na kadhalika. Kuunganisha wanawake na fursa mbalimbali za kiuchumi kwenye taasisi kama SIDO, mabenki na mashirika yasiyo ya kiserikali na mashirika binafsi. Kutoa elimu ya malezi na kupinga ukatili wa kijinsia dhidi ya wanawake na watoto wa kike na wa kiume na wanaume ili kutokomeza adui pingamizi wa kupigania uchumi wa mkoa wetu. Aidha, tunawapongeza wote wanaojitoa katika kupambana na ukatili wa kijinsia ikiwa ni pamoja na idara ya maendeleo ya jamii na ustawi wa jamii, dawati la jinsia, polisi, asasi za kiraia na SMAUJATA. Baadhi ya wanawake wajasiriamali wanaweza kushiriki kwenye maonyesho mbalimbali yakiwemo ya maonyesho ya Sabasaba, Nane Nane na maonyesho ya kikanda na kadhalika. Majukwaa matano ya halmashauri ya mikoa Rombo, Moshi, Moshi DC, Mwanga, Moshi Same na Moshi Manispaa yameweza kuanzisha mfuko wa wanawake wote bila kujali itikadi. Lengo ni kuwa na benki ya wanawake mkoa wa Kilimanjaro hapo baadaye. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na jitihada zote tunazofanya na serikali, wanawake na wadau mbalimbali, bado zipo changamoto wanazokabiliana nazo wanawake. Vitendo vya ukatili wa kijinsia bado ni changamoto kubwa katika jamii zetu, hivyo linahitaji ushirikiano wa pamoja ili kutokomeza kwa pamoja. Ukosefu wa eneo la pamoja la wanawake la kufanyia biashara na kuuza bidhaa zinazozalishwa. Ukosefu masoko ya kuuzia bidhaa ni changamoto. Kukosa uwezeshaji wa udhamini wa kwenda kwenye maonyesho mbalimbali ya kanda, kitaifa na nje ya nchi ili kutengeneza na kuuza bidhaa zetu. Hivyo tunaomba serikali utuwezeshe. Kusitishwa kwa utoaji wa mkopo wa halmashauri imepelekea wanawake kukopa mikopo ya riba kubwa kama kausha damu, wengi kushindwa kurudisha hadi kukimbia nyumba zao na kuacha familia. Ndugu mgeni rasmi, Endapo changamoto hizi zitafanyiwa kazi, sisi wanawake tunaahidi kufanya mambo makubwa sana katika mkoa wetu. Aidha, tunawashukuru wadau wote kushirikiana nasi bega kwa bega katika maandalizi ya uzinduzi huu. Aidha, tunaendelea kuomba serikali, asasi za kiraia, taasisi za umma na binafsi, wafanyabiashara na watu binafsi kuendelea kutuunga mkono ili kuweza kufikia malengo tuliyokusudia kwenye mpango kazi wetu utakaozinduliwa leo, lakini pia kuenzi kauli mbiu yetu: imarisha uchumi wa kaya, tokomeza ukatili wa kijinsia.